Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Jeshi la polisi mkoa wa Katavi wameelezea kile kilichotokea kupatikana kwa kijana Sativa ambaye amepatikana akiwa yupo katika hali ya maumivu, akiwa anaonekana amepigwa, lakini pia katika video ambayo inajieleza kila kitu, Sativa amedai ya kwamba ameteswa sana na amesema kabisa miguu yote imevimba. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani ametoa taarifa kuhusiana na tukio la kupatikana kwa Edgar Mwakabela mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Sativa ambaye alitoweka jijini Dar es Salaam Juni 23 mwaka 2024 na kupatikana usiku wa kuamkia leo Juni 27 katika hifadhi ya Katavi akiwa na majeraha. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi amesema wameanza uchunguzi na msako na watahakikisha wote waliohusika na tukio hilo wanakamatwa. Kamanda Ngonyani amesema Edgar katamka mwenyewe kwa kinywa chake mwenyewe kwamba yeye ni mfanyabiashara Mkristo mkazi wa Mbezi, Dar es Salaam. Yeye alisema kwamba sijui kapigwa shingoni, lakini kumwangalia maeneo ya shingoni hatujaona amejeruhiwa. Nadhani juu kidogo ya sikio, nadhani kuna kitu chenye ncha kali ndiyo amepigwa nacho, na sasa hivi tunasubiri taarifa daktari, yeye atatuthibitishia kama ni kitu chenye ncha kali au kitu kingine chochote. Taarifa hiyo ipo na huyu mtu tumemuona yupo hospitali. Tukio limetokea hifadhi ya taifa wilaya ya Mlele, ila sasa hivi yupo hospitali ya Mpimbwe Kibaoni. Amepatikana leo, nadhani video clip mmeiona, ile clip inajielezea vizuri na sisi tumemuona, ila sasa hivi haongei, anaongea kwa tabu sababu ya hizo dawa. Nguo zake hazijaloana damu, damu zipo kichwani. Tunaendelea kuwatafuta wote waliomfanyia tukio hilo. Daktari atatupa taarifa ameumia sehemu gani na kitu kilichomchoma, ila uchunguzi wa kuwatafuta waliofanya tukio hilo bado unaendelea. Hii ni taarifa ya jeshi la polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi kuwasaka wote ambao wamehusika kumkamata, kumteka na kumjeruhi Sativa ambaye alitoweka mida ya saa 12 na dakika 45 jioni. Ilikuwa ndo mara ya mwisho kuonekana Ubungo akiwa na kaka yake ambaye anaitwa Patrick wakitokea Coco Beach, na jamaa akachukua boda ili kurudi nyumbani kwake Mbezi, lakini kuanzia hapo hakuonekana tena wala simu zake zote tatu hazikupatikana, lakini amekuja kupatikana akiwa ana majeruhi na amepatikana katika hifadhi ya Katavi. Unaambiwa baada ya watu hao ambao walikuwa wanamshikilia Sativa kumnyanyasa na kumtesa, walipomwachia Sativa na kwenda kumbwaga katika poli hilo, Sativa alichokifanya ni kujivuta, kajivuta mpaka alipofika karibu na barabara, ndipo watu ambao walikuwa karibu wakamuona. Na taarifa nyingine nzuri zaidi kwa mujibu wa James Nelson maarufu kama Talvina ambaye ni rafiki wa Sativa, yeye amesema kwa sasa Sativa amepelekwa kituo cha afya Kibaoni, njia ya kwenda Majimoto na Wasamaria wema, huku akiwaomba wakazi wa Rukwa kusaidiana ili kupata taratibu za mwanzoni ili awe salama zaidi wakati taratibu nyingine zikiendelea na kumuhakikishia usalama na matibabu. Lakini kuna taarifa pia kwamba tayari wadau mbalimbali wameanza utaratibu wa kuhakikisha Edgar anasafirishwa na ndege kutoka Mpanda hadi Dar es Salaam ili apate matibabu zaidi, na imeripotiwa kuwa Zitto Kabwe amechangia tiketi ya ndege kwa ajili ya kumsafirisha kijana Sativa. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, kubwa tuachie maoni yako, lakini kila kinachoendelea tutazidi kukujuza ili uweze kufahamu hadi mwisho hali ya kiafya ya Sativa inakuwaje. Lakini kamanda wa polisi amesema ya kwamba kwa sasa anashindwa kuongea kutokana na dawa ambazo amepatiwa. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa. Hii ni Uhuru Media Online.